Karibuni tena wapenzi watazamaji katika kipindi kingine cha Sabasaba na PPR. Leo nawaingiza kwenye banda hili kubwa maarufu la Karume kwenda kutembelea shirika la ndege la Tanzania ATCL. Imeingia kwenye maonyesho haya kwa kishindo kabisa. Karibuni wapenzi watazamaji, tunaendelea na kipindi chetu cha Sabasaba na PPR, na kwenye Sabasaba ya mwaka huu baadhi ya mashirika ya kizalendo licha ya changamoto za corona bado yamejibana na yamekuja kushiriki kwenye maonyesho ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam ya 44. Moja ya mashirika haya ni shirika ambalo linaipa sifa kubwa Tanzania, shirika ambalo linafanya Tanzania ifahamike kidunia na kimataifa, Air Tanzania, the Wings of Kilimanjaro. Sasa niko hapa kwenye banda la Air Tanzania ATC ambalo liko kwenye hili banda kubwa hapa la Karume, na kuna ofisi ya ATC atanitambulisha jina.
Naitwa Jerry Ngewe, natoka kitengo cha masoko na mauzo.
Jerry Ngewe, tueleze kidogo hapa kwenye banda la ATC ukija watu wategemee kuona nini haswa?
Well, hapa tuna biashara tofauti tofauti. Kama kawaida inavyojulikana, tuna biashara ya kusafirisha abiria kutoka point moja hadi nyingine. Vile vile pia tunafanya biashara ya kusafirisha mizigo, yani cargo, na vile vile tuna biashara ya charter, kukodisha ndege. Na kama unavyoona pale kwenye banda yetu kuna sehemu ambazo tunaendelea kwenda ndani ya nchi, na vile vile karibia very soon tutaanza kutoka nje ya Tanzania.
Watazamaji mnaokuja katika maonyesho ya Sabasaba, hakikisha unapita katika hili banda kubwa, zamani linaitwa PTA, na unapita katika banda la Air Tanzania, unaweza ukaona mpaka mfano wa ndege. Halikadhalika unaweza ukaona zile domestic routes zilizopo, alafu pia na zile regional routes ambazo zinaonekana pale. Na hapa kuna desk na kuna ofisa mbele yangu na kuna neno limeandikwa students discounts. Dada unaitwa nani?
Naitwa Loi.
Nani?
Loi Kusena.
Hebu tuambie kidogo hii students discounts ni nini?
Hii student discount ni punguzo ambalo tunalifanya kwa wanafunzi ambao kwa sasa wamefungua shule na tunawapa 25% discount ya available fare. Yeah.
Jamani wanafunzi na haswa wale wazazi ambao wanajali watoto wao, kiukweli wakati shule zinafunguliwa ama zinapofungwa, kuna baadhi ya maeneo usafiri ni changamoto. Sasa wazazi wanaowapenda sana watoto wao kama tunavyopenda sisi kusafiri na ndege, ATC imewekea punguzo la asilimia 25 ili watoto wetu nao wanaokwenda shule na kurudi wapande ndege zetu. Bahati njema kuhusu ATC leo imepata bahati ya kutembelewa na mkurugenzi mkuu wa shirika la ndege la Air Tanzania, Engineer Ladislaus Matinde. Mheshimiwa Engineer Matinde, kwanza habari za siku?
Nzuri, unaendeleaje Mayalla?
Asante sana. Na habari za ATC?
ATC ipo inaendelea kama unavyoona. Tunaendelea kufanya kazi yetu, tuna kutimiza jukumu tulopewa na Watanzania.
Watazamaji, huyu Engineer Ladislaus Matinde ni mmoja wa watu ambao wanastahili kupewa pongezi mno kwa sababu anatekeleza kwa vitendo ile ndoto ya rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli ya kufanya ndege za Air Tanzania zipae dunia nzima. Labda hali ya shirika ikoje na hizi changamoto za corona?
Mabula, nafikiri Mayalla, nafikiri wewe unajua kabisa kwamba hili janga ni la kidunia, sio la Tanzania tu, lakini tumejitahidi kuwa wabunifu zaidi kuhakikisha kwamba tunaendelea kupata kidogo kinachoweza kupatikana, hasa kuhakikisha kwamba shughuli zetu zinaendelea kama inavyotakiwa. Kwa hivyo tulianza kwanza na kusafirisha mizigo. Tulijitahidi kwa kweli, bado tunaendelea hasa kwa soko la Komoro. Tunawapelekea mizigo mpaka sasa, pamoja na kwamba wamefunga nchi yao, lakini wanaturuhusu kupeleka mizigo kwao. Sio hilo tu, tumeingia pia katika ushindani wa kuleta tunasema watu wanaorudi katika nchi zao kutokana na hili swala la corona na hakuna usafiri. Kwa hiyo wanachukua ndege maalum kwa ajili ya kukodi, na tunamshukuru Mungu kwa kweli tumepata kwa kiwango kikubwa Ushawishi au tumeweza kuwashawishi wenzetu sio tu wa Tanzania lakini hata mataifa mengine. Kama unavyojua tumeshafanya safari 4 kwenda India, ambayo 3 zilikuwa za kuleta Watanzania na kupeleka Wahindi kwenda India. Ya 4 ilikuwa ni ya Wazambia walitukodi kwenda kuchukua raia wao kutoka India kuwapeleka Lusaka na baadhi ya Watanzania. Kesho tena tunarudi India kuchukua Waganda kuwarudisha kwao. Lakini tumeshachukua pia Waturuki kutoka tumewatoa Ethiopia tukawaleta hapa Tanzania tayari kwa kwenda kwao. Tumebeba wa Bangladeshi. Kwa hiyo kwa kweli ni biashara ndio inakwendana na maumivu kidogo ya corona, lakini ni lazima uwaconvince au uweze kuwafanya watu wakuchague wewe badala ya mashirika mengine, maana ni biashara na wana uwezo wa kuchagua mashirika mengine, lakini wameendelea kutuchagua ya Tanzania. Na kama nilivyosema, kesho tunaenda kuchukua Zambia kuwarudisha Waganda kuwarudisha kwao, na tarehe 6 tayari Zambia pia imetukodi, tutakwenda kuchukua kuwarudisha kwa mara ya pili. Nafikiri baada ya wiki moja tunakwenda China kuwachukua Watanzania kuwarudisha hapa. Bado tunaongea na Wachina wanaokaa hapa ili na wewe wao wapate kuweza kutumia hizi huduma zetu kuwarudisha huko China. Lakini bado ziko nchi nyingi, kuna Sudani, kuna mataifa mengine ambayo tayari tunaendelea na mazungumzo, na kama yatakuwa yamefikia tunapotaka, basi tutaendelea kuhakikisha kwamba tunaingiza hicho kidogo tunachokiweza ili shirika letu kwa kweli liendelee kufanya kazi.
Watazamaji, hii taarifa ambayo mkurugenzi mkuu wa ATC Engineer Ladislaus Matinde ametupa ni taarifa ya kutia moyo sana kuhusu shirika letu la ndege Tanzania. Tunajua kabisa biashara ni ushindani. Biashara ya kimataifa ni ushindani mkubwa wa mataifa makubwa yenye nguvu. ATC yetu ambayo ndio kwanza Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli ameifufua, ni kama vile tunaanza kutambaa kwa kuchechemea, lakini kitendo cha Air Tanzania kuaminiwa na nchi nyingine za Afrika, Waganda, wa Zambia, Waturuki, ni mwanzo mzuri sasa wa kufanya shirika letu la ndege la Tanzania kuja kuanza kukamata soko la Afrika. Huu ni mwanzo. Na kwa kumalizia, labda Mheshimiwa Engineer Ladislaus Matinde, ushiriki wenu kwenye Sabasaba hii una maana gani na una lipi la kueleza Watanzania kuhusu shirika letu la Air Tanzania?
Ushiriki wetu kwanza wa mwaka huu umelenga zaidi kwenye kuonyesha ubora wa ndege zetu. Nafikiri tukizunguka pembeni kidogo utaona kwamba tumewaonyesha sisi ndege zetu ni za kisasa na ndege zetu zina mifumo ya kusafisha hewa. Hii hapa tumeeleza tu ni mojawapo ya ndege hizo, hii ni Airbus, lakini tunawaambia kwamba ina mfumo wa kuchuja hewa ambao unahakikisha asilimia 99.9 ya vijidudu au virusi ambavyo vinakuwa vimeingia labda kwa aina moja au ingine, vyote vinatolewa katika ndege na inabaki salama kabisa. Kwa hiyo tunawaambia tutumieni ndege za Air Tanzania, ndege za kisasa zenye mifumo mizuri ya kuhakikisha afya ya abiria wetu. Ndege zote kuanzia Bombardier, Airbus na hata Boeing, zote ni ndege za kisasa zenye mifumo iliyohakikisha kwamba kabini au sehemu wanaokaa abiria ni salama kabisa, haina matatizo yoyote.
Asante sana.
Karibu.
Watazamaji, bahati nzuri mimi niliwahi kufanya kazi kidogo na Waingereza. Shirika linaitwa Foreign Commonwealth. Waingereza wakisafiri kwenda popote, mpaka kwanza ndege yao ya British Airways ijae ndo wanapanda ndege nyingine. Kwa hiyo wito wangu sasa kwa nyinyi wapenzi wa Tanzania, tuanze kuwa wazalendo kwa ndege zetu, tuanze kuwa wazalendo kwa shirika letu. Ukisikia ATC inakwenda China, hakikisha basi kwamba mpaka ATC ijae ukose nafasi unapanda ndege nyingine. Sasa hivi nimesikia wanaenda India. Wale ambao mnakwenda India, Watanzania wenzangu na mimi, hakikisheni kabisa kwamba ATC yetu inajaa, alafu ndo mnapanda ndege nyingine. Lakini hata hizi safari za ndani, yani ina maana kwamba ukiwa mzalendo kwa nchi yako unakuwa very proud kwamba hii hela yangu ambayo naitoa kuilipia ya Tanzania ni hela ambayo mwisho wa siku itabaki Tanzania. Labda kwenye hizi ruti za kimataifa, Engineer Matinde, mnategemea kuanza ruti gani nyingine madam kama corona itamalizika kabisa?
Nafikiri Mayalla, nchi ambayo tayari tulikuwa tuko tayari, tumepata vibali na tumemaliza matayarisho yote yanayohusiana na safari hizi, ilikuwa ni China kwenda Guangzhou. Ilikuwa tuanze mwezi wa pili, tukasema tutaanza mwezi wa tatu, ndio bahati mbaya ikatokea ile swala la corona na Tunachosubiri ni ruhusa ya hizo nchi kwamba tunafungua, njoni, sisi tutaanza mara moja. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunategemea labda kufikia mwishoni mwa mwezi wa 10, hali ya China itakuwa imefikia kwenye kufungua kabisa, kuruhusu mashirika yaanze kwenda, basi tutakwenda. Kwa hiyo njia mpya ambayo tayari Watanzania tumeshawaletea ni Guangzhou China. Siku yoyote wakituambia tuanze, basi Mtanzania mfanyabiashara unaipenda kwenda kutembea, unaipenda kwenda kusalimia jamaa, watoto wa shule wanaorudi shule au wanaorudi Tanzania, Air Tanzania ipo kuwapeleka Guangzhou na kurudi. Masaa 13 unapanda Dar es Salaam, kituo cha kwanza ni Guangzhou, ndani ya ndege mpya kabisa ya kisasa ya Boeing.
Asante. Na wapenzi watazamaji, na mimi kama Pascal Mayalla Miongo wa PPR na wahakikishia wapenzi watazamaji wetu kwamba ile trip ya kwanza ya Air Tanzania kwenda Guangzhou ili kuonyesha uzalendo tutakwenda na tutalipa. Sitampigia hodi Engineer Matindi kwamba tunaomba zile tiketi za bure ili twende tukutangazie. Hapana, sisi ni wazalendo, tunalipa, tunawapeleka Guangzhou ili Watanzania wengine wote ambao mnakwenda China sasa, ndege yetu ikianza kwenda China, hakikisheni kabisa safari zetu za China zote ni ndege ya Air Tanzania. Asante sana, nakushukuru sana.
Asante, asante sana Mayalla.
Asante sana. Asante.
Asante, karibu.
Niko mbele ya banda la PSSF, Public Service Social Security Fund, pamoja na NSSF, na kuna ofisa hapa atajitambulisha jina lake.
Mimi naitwa Abdul Njaidi, ni afisa kutoka PSSF. Hapa Sabasaba tupo katika banda la ushirikiano, tunashirikiana na wenzetu wa NSSF, banda namba 13. Ukija kwenye banda letu unahudumiwa kama vile uko katika ofisi yetu yoyote ile nchini. Ukija hapa unapata huduma zote za mfuko ikiwemo kujihakiki, taarifa za michango na mambo yanayohusu pensheni. Karibuni sana wanachama.
Basi watazamaji, niwapeleke hapo ndani ya hili banda la pamoja muweze kuona ukija Sabasaba utegemee kuona nini. Lakini kitu muhimu sana kwa nyinyi wastaafu, ni vizuri ukitembelea Sabasaba ili uweze kujua siku unakaribia kustaafu utapata nini. Twendeni ndani, karibuni. Sasa ndio tumeingia ndani ya hili banda. Wapenzi watazamaji, mkiingia ndani ya hili banda mnaweza mkaona banda lilivyopendeza. Kuna reception kubwa ya mapokezi, upande mmoja NSSF, upande wa pili PSSSF. Na tunapaliza ndani, kuna mambo ya viwanda kwa njia ya ajira, kuna huduma. Hebu tuwapandishe tena ndani. Kuna ngazi ya pili, unaweza ukaona pia kuna maofisa mbalimbali wa NSSF. Alafu tunaingia ndani sasa jikoni kwenyewe kwenda kuona mambo yakoje. Ukiingia hapa ndani unaweza ukaona upande mmoja ni NSSF, alafu upande wa pili ndio PSSF. Kwa hiyo sasa kwenye banda hii upande wa PSSF tutazungumza na wahusika wawili watatu kujua wana huduma gani.
Naitwa Zainab Ndula, ni afisa michango wa mfuko wa pensheni ya PSSF. Kazi yetu kubwa hapa katika kazi yangu mimi katika mfuko wa PSSF kwenye banda hili la Sabasaba ni kuweza kutoa taarifa za michango kwa wanachama wetu wanaofika katika banda letu hili la Sabasaba.
Kwa hiyo wanachama wakifika mnawapa taarifa za michango yao.
Yes, nawapa taarifa za michango yao.
Watazamaji wastaafu, ni kitu kizuri sana kuwa na kitu kinaitwa legitimate expectations. Umefanya kazi katika utumishi wa umma miaka 30, ukiwa hujui utapata nini, unakuwa huwezi kujipanga vizuri, utaishije maisha yako baada ya kustaafu. Sasa mfuko wa PSSS hapa Sabasaba unawataka wastaafu wote njooni mjue status ya michango yenu, ili ujue siku ninastaafu ninapata nini. Usisubiri mpaka ustaafu, hata kabla hujastaafu unaanza kuweka mipango mkakati wa kutumia pension yako. Tuko kwenye idara nyingine ya mafao. Moja ya sifa kubwa za mifuko ya hifadhi ya jamii ni kutoa mafao, na mfuko huu wa PSSSF unatoa mafao manene. Na ofisa hapa atanitambulisha jina lake na kutueleza kidogo tu kuhusiana na mafao ya mfuko wa PSSSF.
Kwa jina naitwa Abdalla Juma Adam, ni afisa mafao wa mfuko wa pensheni kwa watumishi wa umma PSSF. Tuko hapa kuwahudumia wanachama wetu, tunawakaribisha, tunawataarifu kuhusu mafao tunayoyatoa katika mfuko wetu. Tuna mafao ya kustaafu kwa wanachama waliofika miaka 55 na kuendelea. Pia kuna mafao ya kifo Wale wategemezi. Tuna mafao pia ya kujitoa kwa wale wanachama wa private sector, tunawalipa mafao yao. Kwa hiyo tunapenda kuwakaribisha wanachama wetu katika banda la PSSF, wakaribie kupata huduma nzuri kabisa, tuko kwa ajili yao. Karibuni sana.
Tunaendelea kutembelea banda hili la mfuko wa pensheni wa PSSSF, na niko kwenye meza hapa, kuna mtu anamhudumia mteja ambaye ukiangalia kwa umri anaonekana kama ni mstaafu. Kaka samani kidogo. Samani kidogo. Bwana, jina unaitwa nani?
Naitwa Donald Maeda. Huyu ni mstaafu mtarajiwa wa mfuko wa PSSF na amepita kufuatilia michango yake kuangalia kama iko sawa. Katika ofisi yetu au banda letu tunatoa taarifa za michango, lakini pia tunawaelimisha wanachama wetu kwanza kuangalia michango yao kabla hawajastaafu na kuhakikisha kila kitu kiko sawa. Kuna taarifa ambazo wanatakiwa wawe nazo ili kuhakikisha wakiwa wanastaafu hawasumbulii, lakini watapata mafao yao kwa wakati. Kwa hiyo amefika katika banda letu kuangalia michango yake. Ni mstaafu ambaye au ni mfanyakazi na mwanachama aliyechangia kwetu kwa kipindi kirefu na anakaribia kustaafu. Kwa hiyo amepita kujiridhisha na michango yake ili aweze kujiandaa na kustaafu.
Bwana unaitwa nani?
Naitwa Cosmas Kimati.
Cosmas Kimati. Unategemea kustaafu lini?
Nategemea kustaafu mwezi wa 10 mwaka huu.
Na nimeona una karatasi, hiyo ndio michango yako
Ya, nimefuatilia michango yangu niliyolipia tangu kuanza kazi.
na iko salama.
Naona taarifa ziko vizuri.
Safi. Wapenzi watazamaji wastaafu, moja ya vikwazo vikubwa mno vinavyosumbua wastaafu ni kutojua taarifa zao, na kuna wengine alihamishwa hapa, akahamishwa hapa, akahamishwa hapa. Kwa hiyo kuna wengine michango haijakaa vizuri. Sasa PSS wako Sabasaba, nyinyi wastaafu wote na wastaafu watarajiwa, njooni Sabasaba, banda la PSSSF, mjue status ya michango yenu ili muweze kujua mtajipangaje mkistaafu. Na hapa haraka haraka umeshaweza kujua utatoka na donge nono kiasi gani.
Nategemea kufanyiwa mahesabu hapa. Nikitoka hapa nitakuwa nimeshajua kwamba ni kiasi gani nitapata.
Na mzee Kimati sikutafuti kwa sababu wengine wakishajua dongo unalotoka nalo, ndugu wote uko Moshi watahamia kwako. Asante sana jamani, wastaafu njooni kwenye banda lenu. Asante sana. Tunaendelea na kipindi hiki cha ushiriki wa banda hili la mfuko wa pensheni wa PSSSF hapa Sabasaba ya mwaka huu, na mbele yangu na mwakilishi wa mkurugenzi atajitambulisha jina na kutuambia ushiriki wa PSSSF ndani ya Sabasaba hii ukoje na una maana gani. Karibu.
Asante sana Bwana Pasco. Kwa majina naitwa James Mloe, namwakilisha mkurugenzi mkuu wa mfuko wa pension wa PSSF. PSSF ni muunganiko wa mifuko minne ambayo iliunganishwa mwaka 2018, mifuko ya PPF, LAPF, GPF na PSPF. Kwa hiyo wanachama wote wa mifuko sasa hivi wanahudumiwa na PSSF. Tunashiriki maonyesho ya Sabasaba, maonyesho 44 kwa tukiwa kwenye banda la ushirikiano wa mifuko ya pension ya PSSF na NSSF, banda namba 13. Kama ilivyo ada kwenye ushiriki wetu mwaka huu kuna mambo mengi ambayo tumeweza kuyaongeza kwa ajili ya wanachama watakaopitia kupata huduma hapa. Tulichofanya mwaka huu tumehamisha miundombinu na facilities zote ambazo zinapatikana kwenye ofisi zetu zote ikiwepo makao makuu, kwamba mwanachama atakapofika hapa anapata huduma zote ikiwepo kupata taarifa zake, kufungua madai ya mafao na huduma mbalimbali ambazo mfuko umekuwa unazitoa nyakati zote. Kwa hiyo tunawaalika wote wanaotembelea Sabasaba kupata huduma mbalimbali pamoja na mahitaji yao mengine waweze kufika kwenye banda la PSSF kupata huduma mbalimbali na kupata elimu, kwa sababu mfuko bado mpya, una mambo mengi mazuri ambayo wanachama tungependa waweze kuyafahamu. Lakini jingine ambalo tungependa pia wanachama wetu wafahamu kwamba kutokana na janga la corona, uhakiki wa wastaafu, wale wastaafu wanaopokea pension ya kila mwezi ulisimamishwa na tuweka utaratibu kidogo ambao uko tofauti. Sasa kutokana na maagizo ya serikali kufungua shughuli zote za uzalishaji, shughuli zote za serikali, sasa hivi uhakiki umefunguliwa. Kwa hiyo wanachama wetu wanatakiwa kufika kwenye ofisi zetu, utaratibu uko vile vile, mahitaji ni yale yale, waweze kuhakikiwa ili wasiweze kukumbana na dhahama ya kutolewa kwenye daftari la wastaafu. Lakini kingine ambacho tungependa wanachama wetu wafahamu ni kwamba PSSF ina ofisi mikoa yote ambazo zina kila facility.
Kwa hiyo mtu ambaye yuko Kagera, mtu ambaye yuko Mbeya, yuko Mtwara atapata huduma kwenye ofisi yetu ya mkoa husika. Kumekuwa kuna wastaafu wanaosafiri ambao bado wanaamini katika mfumo wa mifuko ya zamani. Wanatoka mikoa mbalimbali na kuja Dar es Salaam. Dar es Salaam sasa hivi ni mkoani jamani, makao makuu ni Dodoma. Kwa hiyo huduma anazoziacha mkoa wa Morogoro, anazoziacha mkoa wa Katavi ni zile zile ambazo watakuja kuzipata huko. Wapitie ofisi zetu za mikoa mbalimbali, watapata huduma zote na bila kuhangaika kutumia nauli na kupoteza muda mwingi kuja kutafuta huduma Dar es Salaam, wakiamini bado kuna makao makuu. Kwa hiyo tunawasihi sana wanaotembelea maonyesho yao watembelee hapa wapate huduma. Mfuko unaendelea kupambana kuhakikisha changamoto mbalimbali ambazo zinakumba waajiri tunazisort out na hatimaye mfuko kuweza kutimiza ndoto za ajira ya watumishi wa umma kwa kuwapa tuzo maarufu ya ustaafu kwa kulipa mafao ya mwisho.
Na kufikia hapa tumefikia mwisho wa kipindi hiki cha Saba Saba na PPR kwa siku ya leo. Natumaini watazamaji mmeweza kuona mengi ya muhimu ya kuwafanya muhamasike huko nyumbani kuja kwenye maonyesho haya, hasa kwa siku ya kesho ya Jumapili ambayo ni siku ya mapumziko. Kwa niaba basi ya timu yangu ya PPR tuliyoko hapa Sabasaba, naendelea kuwaahidi kwamba mimi Pascal Mayalla na kampuni yangu ya PPR kuonyesha uzalendo kuwatumikia Watanzania, tunafanya vipindi vya Saba Saba na PPR bure kutoka katika maonyesho ya kimataifa ya biashara ya Dar es Salaam. Asanteni na kwaheri.